Tunaendelea na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini.
Nashukuru sana mwenyekiti. Sasa naomba swali namba 83 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Moses Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Agosti 2021, BOT ilianzisha mkopo maalum wa trilioni 1.0 kwa benki na taasisi za kifedha ili kuziwezesha kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo ikiwemo mifugo, uvuvi na misitu. Kupitia mkopo huu, mkopaji anaruhusiwa kutumia kwa kununua au kuagiza mbolea na pembejeo za kilimo kwa utaratibu atakaona unafaa, ikiwemo hedging or options. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Oran Manase Njeza.
Nashukuru sana mwenyekiti. Kwanza ningependa nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanza utekelezaji wa kutoa ruzuku kwenye pembejeo za mbolea, na zoezi hilo linaenda vizuri sana na wananchi wamepunguziwa mzigo mkubwa kwenye pembejeo za mbolea kupitia hiyo ruzuku, pamoja na soko la dunia mbolea kupanda bei kwa kiasi kikubwa. Sasa swali langu mwenyekiti, kwa sababu kimuundo Benki Kuu huwa inakopesha mabenki kwa muda mfupi, na katika hali hiyo haiwezi kukidhi mahitaji ya mikopo ya kilimo ambayo ni ya muda mrefu. Sasa je, ni kwa nini serikali haioni kuhamisha huu mfuko kutoka Benki Kuu na kwenda Benki ya Maendeleo ya Kilimo, hizo trilioni 1 ziweze kusaidia wakulima? Nashukuru mwenyekiti, asante sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala yote mawili ya Mheshimiwa Njeza naomba niyajibu kwa jawabu moja. Tunalichukua na kulifanyia tathmini. Tukiona kwamba upo ubora wa kufanya hivyo, serikali itachukua hatua stahiki. Asante.